Miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. Come and do a miracle, miracle today. Miracle worker, miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today. Miracle worker, miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You're the miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You're the miracle working God. Your name is Yahweh. Powerful healer, powerful healer. You are the powerful healer. Come is so powerful, so powerful today. Come is so powerful, so powerful today. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer, destiny changer. You are the destiny changer. Come and change your destiny, our destiny today. Come and change your destiny, our destiny today. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. Wega nĩ wega Ngai, wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga ngĩriganĩra, nĩwanjĩkire wega wanyonia nĩ wega, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, nĩwanjĩkire wega wanyonia ngũmwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, nĩwanjĩkire wega wanyonia igũta nĩ cikare thĩ rega kũrĩma arĩa tũkenagia Ngai ũmũkenie rĩu mbura.
Nĩ wega. Ĩĩ. Oh. La, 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 bosaya. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra nĩwanjĩkire wega wanyonia mwĩre rĩngĩ. Ĩĩ. Oh. Na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa sababu ni siku nyingine njema tena ambayo tumekusanyika mbele ya madhabahu haya ya Holiness of Christ Ministry Thindigua ili tumwabudu na tuweze kumuhimidi Bwana kwa sababu ya matendo yake na kwa sababu ya rehema zake za ajabu ambazo tumeziona katika maisha yetu. Hakika Mungu amekuwa mwaminifu sana tangu wakati haya mambo yalipotokea. Naamini ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu zaidi, na kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wakifuatilia jumbe zetu, ninaamini ya kwamba umebarikiwa na Mungu amezidi kukutia nguvu, na nikwambie kwamba you will never be the same again. Ni kwa maana Mungu ana mpango mzuri na maisha yako na anakuinua viwango vya juu, kwa maana yeye anaweza kuinua watu wake na anaweza kuwashangaza kwa nguvu na kwa uweza na matendo yake. Pia nina shukrani kwa sababu ya worshipers ambao tumekuwa tukiabudu pamoja na wao. Mungu azidi kuwabariki na kuwatenda mema, kwa maana sio jambo la kawaida wakati kama huu kumwabudu Mungu. Ni mkono wa Bwana ambao ametukirimia na umekuwa juu ya maisha yetu. Siku ya leo ninataka kuzungumza ujumbe ama kuleta ujumbe kwako unaosema ni vyema kuendelea hata kama mambo yale unayoyahitaji hayajatimia ama hayajafikia. Sio vizuri kugive up katika maisha kwa sababu ya janga ama jambo lolote unalolipitia. Usipoteze maono yako kwa sababu ya mambo ambayo yametokea katika maisha yako na kwa sababu ya vile ambavyo mambo yanaendelea. Na tutajifunza na watu kadhaa katika Biblia ambao hawakukubali hata kidogo kuyaachilia maono yao kwa sababu ya hali ambazo zilitokea katika maisha yao. Na ninashukuru sana kwa sababu ya waandishi wa Biblia ambao ni neno la Mungu tunalojifunza nalo kwa wale waliotutangulia. Kwa nini Biblia ikaandikwa? Ni ili tuweze kujifunza, ni ili tuweze kujipima, ni ili tuweze kujiangalia. Na wasomaji wa Biblia wanaelewa ya kwamba hakuna shida ama tatizo ama jambo ambalo liko kwenye Biblia liliandikwa ambalo hamna mtu anayepitia siku kama ya leo. Unaweza ukawa wewe ndiye Ayubu wa leo, wewe ndiye umeombewa ruhusa na shetani, wewe ndiyo mali yako imeisha, wewe ndiyo mwili wako umeguzwa, wewe ndiyo watoto wako wameibiwa na shetani, wewe ndiyo unaangalia pande zote unakosa kitu kinaweza kikakufurahisha. Kila upande ukiangalia ni machozi, ni kilio. Lakini ningetaka nikwambie kwamba mwishowe Ayubu 40 ama Job 42 inaongea kuhusu restoration, vile Mungu alivyomrestore Ayubu, vile Mungu alivyofanya kwa Ayubu. Kwa sababu ya nini? Mungu ndiye anaitwa Alpha and Omega. Na ningetaka nikwambie, akiitwa Alpha and Omega, katikati yeye hakusema ni nani. Kwa hivyo hapa katikati ya maisha yako naweza ukawa kuna mambo unapitia hapa katikati, lakini nataka nikuambie mwisho wako utakuwa mzuri. Na hilo neno unaweza ukalipata katika kitabu cha Jeremiah 31 from verse number 16 to 17. Inasema ya kwamba usilie, kwa maana kuna malipo, kazi yako itakuwa na ijara, italipwa. Na anasema ya kwamba kutakuwa na tumaini, kuna tumaini ya kwamba siku zako za baadaye zitakuwa nzuri. Pia Jeremiah 29 and verse number 11 inasema ya kwamba Jehova anakuwazia mawazo mema ya kukupa tumaini maisha yako ya baadaye, yani ya kufanya maisha yako yawe matamu baadaye. Kwa hivyo haijalishi ni mambo gani unayoyapitia, jua ya kwamba kesho yako itakuwa nzuri if unamwamini Mungu, if unamtrust huyu Jehova ambaye huyafanya mambo kuwa mazuri hata.
Hata kama yameharibiwa na yule mwovu shetani. Pia ningetaka ukumbuke tena ya kwamba kuna msichana ambaye anaitwa Esther. Katika kitabu cha Esther ukisoma utampata pale, Esther na Mordekai. Wakati Biblia inasema ya kwamba Esther yeye alipozaliwa wazazi wake baadaye walimwacha kwa sababu kulitokea vita, na ikawa wazazi wake ni kama walienda na hiyo vita. Kwa hivyo Esther akabaki akiwa peke yake, hana sister, hana brother, alibaki peke yake. Lakini kuna anko mmoja wake ambaye anaitwa Mordekai. Mordekai alimchukua Esther na wakakimbilia naye mji ambao unaitwa wa Susa. Wakati walienda kule, Mordekai aliajiriwa kazi ya watchman, lakini akiwa watchman alikuwa watchman mcha Mungu. Ni vyema sana kujua ya kwamba sio lazima uwe unafanya kazi kwa ofisi, sio lazima uwe mwanabiashara mkuu ili uweze kumheshimu Mungu. Hata mawatchman wanamheshimu Mungu, hata mawatchman wanamwabudu Mungu, hata mawatchman wanamuinua Jehova. Biblia inasema ya kwamba huyo watchman akiwa anaitwa Mordekai alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu ambaye ana sheria ya Mungu ndani yake, na alikataana na mambo yote ya Haman, ambaye Haman alijiinua na akasema lazima awe anainamiwa. Ningetaka uangalie ya kwamba licha ya kuwa Mordekai hayuko kwao, licha ya kuwa yeye ameajiriwa kazi ambayo inaonekana kama ndio iko chini sana, yeye alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Kwa hivyo hakuna kitu chochote kinaweza kikakufanya usimtii Mungu, hata kama wewe ni watchman, hata kama wewe ni houseboy. Ningetaka nikukumbushe kuna mtu ambaye alikuwa ni houseboy anaitwa Joseph. Joseph kazi yake ya kwanza aliajiriwa kazi ya house boy, kusaidiana na mama ndani ya nyumba, kuvua manguo, kuosha nyumba, kufanya kazi zile zote zinakuanga ndani ya nyumba, kupika, kuyafanya hayo mambo yote. Joseph alikuwa anafanya hizo kazi zinaitwa za house boy, lakini bado akiwa house boy alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu ambaye anampenda Jehova, alikuwa mtu ambaye amejiiga vizuri, na tunaona ya kwamba hata wakati mke wa bosi yake alimtamani yeye, Joseph alikataa. Kwa sababu ya nini? Alikuwa mcha Mungu. Naye angalia mwisho wa Joseph ulikuwa mwisho mtamu, maana alimalizia akiwa prime minister. Nataka nikwambie kwamba haijalishi siku ya leo unafanya nini, huo sio mwisho wako, huo ni mwanzo. Hiyo ni vile tu Mungu anaweza akafanya, hiyo ni njia tu ya kwenda kwenye baraka yako. Kwa hivyo licha ya kuwa labda uko chini siku ya leo, labda kuna mambo ambayo yanakufinya siku ya leo, labda kazi ambayo unafanya haikupendezi, ningetaka nikwambie kwamba move on. Jitie nguvu, endelea na safari. Nataka nikwambie hapo mbele kuna muujiza, hapo mbele kuna baraka yako, hapo mbele kuna ushindi wako. My friend, kuna ushindi mkubwa sana katika maisha yako. Kwa hivyo ningetaka nikuambie, haijalishi ile kazi unafanya, ningetaka nikukumbushe mtu mwingine naye anaitwa David. David alikuwa kazi yake ni ya kuchunga ng'ombe, ya kuchunga kondoo. Alikuwa anaenda malishoni, kazi ambayo inaonekana kama haifai, lakini angalia, maana alikuwa mcha Mungu akiwa kule kwenye wilderness, akiwa kule akilisha kondoo, yeye alikuwa anampenda Mungu, yeye alikuwa mcha Mungu, yeye alikuwa mtu ambaye amejiiga vizuri, alikuwa mwabudu wa Mungu, alikuwa worshiper. Hallelujah! Kwenye hiyo kazi ungesikia mtu akiimba, ungesikia kwa kichaka mtu ana praise God, anaitwa David. Alikuwa na worship, alikuwa anamwimbia Bwana mpaka akatengeneza kinanda cha kumtukuza na kumuinua Bwana, bado akiwa kwenye hiyo kazi yake. My friend, celebrate kile unafanya leo, maana ndicho Mungu atatumia kukupeleka mahali maono yako ipo. Labda siku ya leo unachokifanya hakikufurahishi, lakini utafurahia kwa maana kuna Mungu. Kuna mtu mwingine ambaye nitakwambia habari yake. Kabla sijamaliza mambo ya David, kumbuka alimalizia akiwa King of Israel, mfalme wa Israeli wote. Kwa hivyo sitaki uvunjike moyo. Mungu amenituma nikwambie kwamba usivunjike moyo, kwa maana yeye yuko kwenye kiti cha enzi. Bora tuwe mwabudu, bora tuwe mtu ambaye umejikabidhi maisha yako kwa Yesu, umejipeana. Nataka nikwambie your tomorrow itakuwa greater than today, kwa maana there is God in heaven ambaye anaitengeneza kesho yako ndiyo iwe mzuri, my friend. Haijalishi nani anakudharau, haijalishi wanasema nini, haijalishi wanakataa kukusupport, Haijalishi wanakataa kusimama na wewe. I know kuna watu ambao wanaweza wakasimama na wewe, wanaweza wakasimama na maisha yako na iruke mahali, lakini wengine wamekataa, wengine wanakuangalia, wengine wanagojea kila siku kusikia ripoti kutoka kwako ya kwamba umefilisika, ya kwamba umeisha, ya kwamba nyumba imefungwa, ya kwamba mambo yamekuendea mlama. But I want to tell you there is God in heaven aliyekuumba, na kabla hujajuana na watu wale, kabla hujajua ya kwamba your uncle ako na mali, Mungu alikuwa anaishi, Mungu alikuweko. Kabla hujajua huyo rafiki yako, bado Mungu alikuweko. Kwa hivyo don't give up kwa sababu ya mali ya wenyewe. God atakuaminia zako na watakuona nazo, wataaibika wakati ambao watajua walikuwa na nafasi ya kutumika lakini walikataa. My friend, usikubali kuwa mmoja wa wale watakaokuja kuaibika kwa sababu labda hukusimama nafasi yako uliyopewa na iliyokuweko. Kwa hivyo ningetaka nikuambie kwamba usivunjike moyo. Kile unafanya leo ndicho kitasema utakuwa nani siku ya kesho. Usiharibu maisha yako kwa sababu ya kule unapitia, hapana. Usijipeane kwa dhambi kwa sababu ya kule unapitia, hapana. Shikilia imani my sister, shikilia imani my brother, maana kesho yako itakuwa nzuri. Wengine wamejiuza kwa maovu ndiyo maisha yao yawe mazuri, lakini angalia, mtu yeyote ambaye ni muovu mwisho wake huwa kilio na huzuni, lakini mtu yeyote ambaye ni mwenye haki mwisho wake lazima Mungu autengeneze na utakuwa mwisho mzuri na mwisho wenye raha na amani. Nataka nikukumbushe mtu ambaye anaitwa Ibrahim ambaye ni baba yetu wa imani. Yeye walikuwa hawapati watoto, yeye na mke wake, na walikaa bila watoto wakimngojea Bwana. Lakini Mungu alimwambia nini Ibrahimu? Nitakubariki, nitakuinua, nitakupatia kizazi, nitakubariki, uzao wako utakuwa ni mpana ama utakuwa ni mwingi sana katika ulimwengu. Oh my God, mtu ambaye anaambiwa hivyo hana chochote. Mtu ambaye anaambiwa hivyo miaka imeenda, lakini angalia kwa ile nyumba, kwa ile eneo aliyohaibikia, kwa hiyo hiyo eneo ndiyo Mungu alimuinulia. My friend, nataka nikuambie ya kwamba licha ya kuwa kuna mambo unapitia mazito na magumu, licha ya kuwa unaaibika kama Sara, kuonyeshanwa kila wakati ya kwamba unaona huyo mama tangu aolewe hajawahi pata mtoto, hizo aibu Mungu ataziweka chini, kwa maana anayetumainia Bwana hataaibika. Biblia inasema ya kwamba katika Genesis 21 inasema ya kwamba from verse 1 ya kwamba Mungu wakati ulipofika alikuja akatimiza vile ambavyo alimwahidi Hana, akampatia mtoto kama vile alivyokuwa amesema. Haijalishi ni miaka ngapi imeenda, kama bado umemtegemea Jehova atakutimizia kama Sara, na area zile uliaibikia Jehova atakurudisha area hizo ukiwa umeheshimika, ukiwa umeinuliwa, ukiwa umebarikiwa, ukiwa umejengwa na ukiwa wewe ni mtu ambaye ni wa kutisha. Wataulizana kama ni wewe, watasikia vile Mungu ametenda, wataaibika wakiwa njiani, wataaibika mkiwa kwa mikutano na wao, wataaibika mkikutana kwa maduka makubwa na wao, wataaibika mkikutana kwenye ndege moja, wataaibika mkienda China na kule kwingine na wao, kwa sababu walidhani ya kwamba ni wao tu milango imefungukia, lakini hawakujua ya kwamba ni vile Mungu alianza na wao. Wewe ndiye ulikuwa next, na wewe ndiye Mungu alikuwa anaangalia kesho wainue. Kwa hivyo my friend, nataka nikutie nguvu na nikwambie kwamba Mungu ana mpango mzuri na maisha yako, na nikwambie kwamba you are going far kwa sababu Mungu anakupenda. You are going far kwa sababu Mungu ana mpango mzuri. Usivunjike moyo, wewe jitie nguvu, kwa maana Mungu anaweza. Haleluya, tukufu na sifa zimrudie Bwana. Nataka tusome tu neno la Bwana kiasi ili liweze kutupa mwelekeo, ambalo pia ninataka kuzungumza juu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Naaman, na kuna msichana ambaye naye alikuwa ameajirika kwake kama house girl. Nimekuambia hauna jambo la kusema ya kwamba mimi siwezi kumheshimu Mungu kana niĩ nemagwo nĩ gũtungata Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutaga. No, huyu alikuwa house girl, lakini alikuwa house girl ambaye anampenda Mungu.
Alikuwa askari ambaye anamwamini Mungu, alikuwa askari ambaye anamjua Mungu. My friend, hata huwezi ukausema kwa sababu wewe ni single ndio maana mtukuzi Mungu. Ningetaka kukumbuka kuna vijana waliotumikia Mungu vizuri, wameandikika katika Biblia, akina Shadrach, Meshach na Abednego. Hao walikuwa vijana ambao waliachana na raha za dunia, waliweka kando mambo yote ambayo ni kinyume na Mungu, na wakasema sisi tutakaa katika haki, sisi tutamwabudu Mungu. Pia tunakumbuka Joseph and Mary. Inasema ya kwamba walikuwa wenye haki tangu Mary kuzaliwa, hakuwa amejipeana kwa wanaume. Tangu Joseph alipozaliwa hakujipeana kwa wasichana. Hapana, walikuwa wenye haki, walikuwa watu ambao wamejiweka vizuri wakigoja wakati wao. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Joseph alichungulia Mary na akaona ako na mimba, akajua huyu amejiharibu, amejipeana. Kwa sababu ya nini? Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa mcha Mungu, yeye alikuwa mwenye haki. Kwa hivyo hauwezi ukasema ya kwamba mimi nafanya utukutu, mimi nafanya haya kwa sababu mimi ni kijana. Hapana, vijana watasimama siku ya hukumu na wakuambie tulikuwa vijana duniani na tulikaa vizuri na Mungu. Tulikuwa vijana duniani, tulikuwa na mwili kama wewe na hatukufanya uasherati. Tulikuwa na mwili kama wewe, hatukufanya ukahaba. Tulikuwa na mwili kama wewe, hatukujipeana kwa dhambi, hatukutumia pombe, hatukutumia vileo ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Jehova. My friend, Biblia imejaa watu ambao walitumikia Jehova katikati ya hali, katikati ya mambo, na hawakuweza kutoka nje ya salvation kwa sababu ya matatizo ama shida. Kwa hiyo popote unaponisikiza, ningetaka nikwambie kwamba unahitajika kusimama wima na imara. Pia kabla sijasoma Bible, maana nikisoma Bible nitakuwa ninamalizia, ningetaka nikukumbushe ya kwamba kuna mama ambaye anaitwa Mama Mjane, ameandikika katika kitabu cha Kings, ambaye watoto wake walikuwa wachukuliwe kwa sababu ya deni iliyochukuliwa na mumewe. Lakini angalia, mama mjane ana deni, lakini ni mcha Mungu. Mama mjane ambaye watoto wake wanataka kuchukuliwa kwa sababu ya deni, lakini kwa sababu imani yake na tegemeo lake lilikuwa kwa Mungu, alikimbilia kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha, na akamwambia, nimekuja maana unajua mume wangu alikuwa mtumishi na alikuwa na deni, na sasa wadeni wange ama wale ambao wanaouliza ile deni wamekuja ili wachukue watoto wangu kwa sababu ya ile deni. My friend, nataka nikwambie kwamba single mothers, single mothers, kuna single mother watasimama mbinguni wakwambie, nalikuwa single lakini nilimcha Mungu, nilikuwa single na watoto wangu walikuwa katika hali ngumu, nilikuwa watoto wangu wachukuliwe, lakini niliweka imani yangu kwa Jehova. Kwa hivyo hautasimamisha kuwa hauna mume, ndiyo maana unafanya tabia mbaya, ndiyo maana unajiuza, ndiyo maana unafanya mambo yasiyofaa. Hapana, kuna wamama hawakuwa na waume waliotegemea Jehova na wakaweza kutokea katika maisha, watoto wao wakafanikiwa na wao pia wakabarikiwa. Kwa hivyo my friend, hauwezi ukasema ya kwamba kwa sababu ya hili ndiyo maana ninafanya hivi. Hapana, lazima umche Mungu na ni lazima usimame imara. Wafanya biashara, kuna wafanya biashara walikuwa kwenye Bible. Suleimani alikuwa mfanya biashara, mtu ambaye anaitwa, kuna watu wengi sana ambao walikuwa wafanya biashara wapendwa, na hawa watu wote walikaa vizuri, na wale hawakukaa vizuri Mungu aliwamaliza. Mtu kama Jehoshaphat, Jehoshaphat alikuwa mwanabiashara mkubwa sana. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na merikebu tatu na alikuwa anafanya biashara. Kile kilimaliza Jehoshaphat, ukisema katika Second Chronicles 20 ikimalizia inasema ya kwamba ni kwa sababu kwenye biashara kuna watu walishikana na wao wenye hawategemei Jehova, wenye wanategemea majini, wenye wanategemea uovu, wenye wanategemea uganga na uchawi, wakashikana na Jehoshaphat. Mungu akakasirika. Kama Jehoshaphat angeendelea kuifanya biashara Kwa uaminifu na asishikane na watu ambao si wacha Mungu, biashara yake ikiendelea. Lakini 21 inasema ya kwamba Mungu alikasirika. Kwanza 20 ikimalizia inasema Mungu akaharibu merikebu zake zote zikavujika vujika. Baadaye Mungu akamuua akammaliza. Jehoshaphat hakufa kwa sababu wakati wake umekufa umefika. By the way, alikufa ile tunaita premature death, kwa sababu alipoingia kwenye biashara hakuiangalia laini yake na Mungu. Wewe mwanabiashara, wewe mfanyikazi, haijalishi ni akina nani wako kwenye laini yako, simama wima na usimame imara kama hutaki kufa kifo ambacho kinaitwa premature. My friend, wafanyabiashara, nataka niwaambie kwamba msipokaa vizuri, kuna wanabiashara watakaosimama na waseme nalikuwa mwanabiashara na nilisimama vizuri. Kuna watu wanasemanga ya kwamba unajua kwenye biashara kuna majaribu mengi ya kuna watu waliyeshinda hayo majaribu mengi ambayo unayapitia. Hakuna kazi haina majaribu. Hata hii yangu ya uchungaji ina majaribu mengi sana, lakini kile kizuri, kuna wachungaji ambao washashinda hayo majaribu, na mimi natarajia ya kwamba nitakuwa mmoja watakaoshinda, sitakuwa mmoja watakaoshindwa. Hapana, siwezi jifananisha na Judas, mimi nitajifananisha na Petro ambaye alipigana vita mpaka mwisho, ama Paulo ambaye alipigana vita mpaka mwisho. Roho ya kushindwa na isiwe ndani yako. Sasa Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5 na kuanzia mstari wake wa kwanza inasema ya kwamba basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shami alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami ushindi. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Haleluya! Verse 2 inasema ya kwamba na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, naye akahudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shami akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake. Hili neno linaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Naamani, na nilikwambia kwamba sio vizuri kuwa ya kwamba kuna hali inakusonga na inakuzuilia kuendelea na maisha ama inakuzuilia kuendelea mbele na mambo. My friend, ni vizuri umove, enda mbele, huko mbele kuna muujiza wako. Enda mbele, huko mbele kuna baraka yako. Naamani alikuwa na ukoma, lakini ukoma haukumzuilia kufanya kazi. Ukoma haukumzuilia kuendelea mbele. Usije ukakosa kufanya kile unafaa kufanya kwa sababu ya kile ambacho unaendelea nacho katika maisha. Kuna watu ambao wanameza painkiller every morning na wanaingia kazini, wanafanya kazi. Wao ni wagonjwa yes, lakini wana survive na madawa na kazi inaendelea. Kwa sababu ya nini? Naamani alikuwa na ukoma, lakini hakukosa kuingia kwenye duty zake. Aliingia kwenye duty zake every day, hata akiwa mgonjwa, hata akiwa naumia, labda alikuwa na meza madawa, hatujui, labda alikuwa kuna kile anafanya ndio aweze kwenda vitani, maana ukoma nao una uchungu, watu wakisema una uchungu, lakini my friend, Naamani hakuna wakati alikosa kwenda vitani akasema ya kwamba leo sitaenda kwa sababu ni ya ukoma. Yeye aliamka kila asubuhi akijua ya kwamba yes, nina ukoma, lakini hili ni jukumu langu. Hiyo ndio ambapo ndipo mahali nataka ufike na useme yes, nina matatizo, lakini hili ni jukumu langu. Nina jambo linanisumbua, lakini hili ni jukumu langu.
Nina jambo linaloniuma kwa moyo, lakini hili ni jukumu langu. Nina jambo ambalo linanitesa, lakini hili ni jukumu langu. Utakapochukua hatua na kujua ya kwamba hii ni jukumu langu, licha ya mambo ambayo yananisukuma, licha ya mambo ambayo yananisonga, nataka nikwambie there is hope ya kwamba kesho yako itakuwa nzuri na mambo yatabadilika na yatakuwa mazuri. Najua kuna watu wana uchungu wa moyo, lakini ule uchungu usikuzuilie kusimama kwenye majukumu yako, usikuzuilie kuendelea na majukumu yako. Huyu msichana naye Biblia inasema ya kwamba alikuwa amechukuliwa mateka kutoka nchi ya Israeli na akaajiriwa kazi ya maid. Wale ambao wameajiriwa kazi za maid, wale wameajiriwa kazi za kufagia, wale wameajiriwa kazi za kuosha mikahawa na kule kwingine, hakuna kitu mtasimamisha, kwa maana kuna maid ambaye ameandikwa kwenye Biblia, aliyemcha Bwana, aliyempenda Jehova, aliyesimama vizuri, aliyemwambia mwajiri wake, naona unateseka, lakini namjua nabii. Mimi sina uwezo, lakini namjua mmoja. Kuna watu ambao tukikaa vizuri na Bwana watatuambia, yes, najua unateseka, lakini kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Mûirûrî, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa fulani, anaweza akaomba na wewe na mambo yabadilike, anaweza akakuitia Jehova na mambo yabadilike. My friend, nataka nikwambie, msichana ambaye ni maid alimwambia bosi wake, kuna tegemeo, kuna tumaini, kuna msaada unaweza ukapatikana ambao ukienda Samaria na upatane na huyo nabii mambo yatakuwa sawa. Siku ya leo naongea na wewe ukiwa mahali popote ulipo, nikwambie kwamba Naama alitii maneno ya msichana wa kazi, alitii maneno ya maid. Pia kuna wamama ambao wameajiri wasichana, lakini hata wasichana wakijua siri hawezi wakakwambia, kwa vile unakaa na wao. Wewe ni mtu ambaye ni brutal, wewe ni mtu ambaye huwezi eleweka. Yaani ni mtu unaona kama kana kwamba wewe uliletwa duniani kama Mungu aliweka mikono dunia, wewe ukalie peke yako, wewe ubebwe na dunia peke yako. Msichana wa kazi umuoni kama ni mtu, lakini ningetaka nikwambie kwamba kuna msichana wa kazi alisaidia jemedari anaitwa Naaman. Huyo msichana ukikaa vizuri na yeye, labda nyumba yako haiwezi ikaharibika, labda watoto wako hawezi wakawa tukutu. Atakwambia kwamba na ukiona fulani ni kama anatumia vitu ambazo si sawa, lakini wengine hawezi ukaambiwa, maana ukiambiwa msichana atakuwa hatarini, hata anaweza akapoteza kazi yake, ama houseboy ama gardener. Huyo mtu ambaye unadharau, hata huyo watchman, labda ni ako na msaada wako, labda ni anaweza kuambia ukitoka ni nani uwanga anaingia, labda anaweza akakwambia kwamba kuna mambo amegundua kwa rumu hiyo ya watoto, anaweza akakwambia kuna kitu aliona kwa rumu yenu, kuna kitu aliona mzee ameficha mahali, anaweza akakufunulia siri itakayokusaidia na itakayosaidia nyumba yako. My friend, wengi kama wangekuwa na ushirika mzuri hawangelia kilio wanacholia leo. Lakini ningetaka nikwambie kwamba my friend, hata Paulo, unajua alikuwa na mtu mkubwa sana wa Mungu, alikuwa bishop, mtu ambaye ameinuliwa, ana upako, lakini kuna mahali upako haungemtoa. Kuna wakati wazee 40, 40 walifasi wakasema wanataka kumuua Paul, na wakati walikuwa wanapanga, Biblia inasema kuna kakijana kadogo kwetu tunakaita kahe ama kipi ukipenda, kako kakijana kadogo ndiko kalisikiza maneno watu wakiongea watamua Paul. Wakati kalisikia kakakimbia. Sio malaika alifunulia Paul, sio ufunuo wa Roho Mtakatifu, sio ndoto aliyoota, ni mtu alimwambia. My friend, kaa na watu vizuri. Hako kakijana kaliokoa maisha ya Paulo, hakuuliwa. Angeuliwa akiwa na roho, angeuliwa akiwa anointed. Ni watu wangapi siku ya leo wanapitia mambo magumu na mazito kwa sababu ya kudharau wale wengine? Ningetaka nikwambie, usimdharau mtu yeyote vile alivyo, maana anaweza akawa na msaada wako. Huyu msichana wa kazi alipomwambia mke wa Naaman, naye mke wa Naaman Akamwambia mfalme, akamwambia Naaman, naye Naaman akaongea na mfalme, akapewa ruhusa aende hiyo nchi ya Samaria ili akaweze kuponya ukoma wake. Tukikatiza hiyo story, Biblia inasema ya kwamba alirudi akiwa amepona, alirudi akiwa hana ukoma. Ningetaka nikuulize, hata kama ni wewe ukirudi na Mungu ametenda huo muujiza, huyu msichana je, anaweza endelea kuwa maid? Haiwezekani. Biblia haijaongea vile aliporudi alimfanyia huyo msichana, but I believe with all my heart, if Naaman alikuwa na kijana, alimpatia huyo msichana, huyo kijana awe mume wake, ndio awe wa familia yake, kwa sababu alifanyika kuwa msaada. Labda alikuwa na makampuni, alimwajiri huyo msichana awe mmoja wa manager, hakufanya kazi ya maid tena. My friend, promotion yako inaweza ikapatikana kwa sababu ya vile unajuana na Mungu. Promotion nyingi tunahitaji zitapatikana kwa sababu ya kumpenda na kumuinua Jehova. Usisahau, Mungu ndiye hutuinua kutoka utukufu huu mpaka utukufu ule mwingine. Kwa sababu ya nini? Twalicha na twaliinua jina lake. Na kwa sababu ya hayo, neno langu ni hili: usizuiliwe kuyafanya majukumu yako kwa jambo lolote. Hauna pesa, lakini ni jukumu lako kufikiria na kujua utafanya nini. Huyu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ameandikwa kwenye Biblia, alitumia akili. Na ninataka nikwambie leo, kuwa na deni ya mtu, kuwa na deni ya bank, kuwa na deni ya mahali popote ama grupu yeyote, sio ya kwamba wewe una mapepo, sio ya kwamba wewe hauna Mungu. Huyo alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alitumia akili kuona maisha ya watoto na jamii inaendelea. Labda umetumia akili na ukakopa loan, lakini umeshindwa kulipa. There is God in heaven. Kama una ushirika mzuri na yeye, yeye atatenda muujiza na loan italipwa in Jesus mighty name. Kwa maana huyu mzee alitumia akili. Hata wewe tumia akili zako kuona unasonga mbele, sio maombi pekee. Mungu alikupatia 5 common sense, tumia hiyo na muujiza utatendeka. Tumia hiyo na kuna mlango utafunguka. Usikae njaa, usilale njaa na una akili. Hapana, tumia akili my friend, ukule na ukunywe. Tembea kwa mwenzako anapika na utaimu gedhaa. Haleluya! Na utakula na utakunywa na mambo yatakuwa mazuri. My friend, usikae hivyo, hapana. Pigia mtu simu, hata kama imebaki shilingi moja, umwambie niko na message yako, kuna kitu nataka kuambia. Simu ikatike, mwenyewe atapiga na mtaongea na mambo yatakuwa mazuri, na utamweleza yale mambo ambayo yanaendelea. Kwa hivyo tumia akili zako my friend, tumia akili zako, usisuiliwe na kitu chochote. Nitamaliza na hii, na ni ushuhuda wangu. Nilipotaka kuoa, siku ya harusi ikakaribia, nikatafuta nyumba, maana mahali nilikuwa ninakaa ilikuwa nyumba ya bao na ilikuwa na mianya mikubwa sana, na haikuwa nyumba nzuri ya kukaa kama bibi na bwana. Na wakati ambao nilitamani kuoa na wakati wangu ukakaribia, nilitafuta nyumba, lakini kwa sababu nilikuwa maisha ya chini, sikuwa na pesa za kukomboa nyumba, kulipa rent, kulipa pesa ya deposit, maji na stima sikuwa nayo. Nilikuwa nategemea nikimaliza harusi pesa zenye nitapewa na watu, maana nilikuwa naamini lazima watanibariki, maana hata mimi nishakuwa baraka kwa wengine. Nikiwe nilikuwa ninaamini ya kwamba watafanya kitu. Kwa hivyo nilikuwa naamini hizo pesa ndizo nitatumia ili niweze kumpa yule mwenye nyumba. Lakini popote nilienda nikaeleza mtu vile, alisikiza karogano kangu vizuri, lakini hakunisaidia. My friend, niliambia Mungu ya kwamba mimi sitasimamisha harusi kwa sababu sina nyumba. Unajua kile utafanya. Siku ya harusi ikafika, sina nyumba ya kupeleka bibi. Wapendwa, nilienda kwa harusi nikiwa sijui jioni nitapeleka bibi nitampeleka wapi. Lakini nikamwambia Mungu, najua uko huko, najua una mawazo mema, najua utatenda. Saa 6 ilipofika ya mchana, na nikaambiwa sasa niingie ili harusi iendelee. Kabla sijaingia, ndio my cousin alikuja akakimbia, Alikuwa anaitwa Kamau, akaniambia, "Mûirûrî, kuna nyumba imepatikana mahali unaweza ukaitaka," maana nilikuwa nimemwambia shida yangu. Nikamwambia ndio, chukua funguo, nenda unihamishe. My friend, mimi nikimaliza harusi sikuwa najua kwangu ni wapi. Kwa sababu ya nini? Sikuzuiliwa kuendelea na mambo yale nilikuwa napitia. Nilisema nitamove, nitafanya sehemu yangu, naye Mungu afanye sehemu yake. Na leo ninataka nikwambie kwamba fanya sehemu yako, Mungu afanye sehemu yake. Kama hujaoa, fanya sehemu yako, Mungu afanye sehemu yake, maana una sehemu yako, ana sehemu yake. Unataka kuanzisha biashara, fanya sehemu yako, Mungu afanye sehemu yake. Nenda tafuta nyumba, nenda tafuta kile utafanya. Mungu huko kwingine atashughulika, lakini usizuiliwe na mambo ambayo unayapitia kusema ya kwamba nitafanya mwaka ujao ama nitafanya nikipata hiki na hiki. Hapana, mimi nilimove bila kuwa na nyumba ya kupeleka biharusi. Mke wangu ambaye nalimpenda, sikuwa na mahali pa kumpeleka, lakini sikusimamisha harusi. Nilisema huko mbele Mungu anajua kile atafanya, na kwa sababu hajawahi aibisha mwenye haki, anajua kile atafanya in my life, na alifanya. Tulipomaliza harusi, my cousin akanichukua akaenda kunionyesha ile nyumba alipata. Baadaye kesho yake tulipofungua zile envelope, si nilikuwa nimekuambia kulikuwa na kitu, kachukua zile pesa na tukalipa nyumba na tukaanza maisha. Leo hii nimemuona Mungu, na leo hii sijawahi kosa kuchukua hatua yeyote. Nafanyaga palipo pangu na achia Mungu palipo pake. Na yeye katika maisha, fanya palipo pako, achia Mungu palipo pake, kwa maana ukifanya hivyo utamuona Mungu na utafanikiwa. Na kwa maana najua umejengwa na umebarikiwa, naamini huu ujumbe utakusaidia kuchukua hatua, na pia unaposikiza ni vizuri utamani hata we mwingine asikie ujumbe, maana sio kwako tu, kuna mwingine akisikia atachukua hatua na atabarikiwa. Taka tuombe. Mungu akutende mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni asante kwa sababu ya ujumbe ambao umenipatia siku ya leo, niuachilie katika maisha ya watu wako. Ninaamini kupitia ujumbe huu watu watainuka kwa viwango vya juu, na kila mtu ataingia kwenye hatua yake, na kila mtu atashughulikia sehemu yake katika maisha. Wale wako kwenye ndoa watajua sehemu zao, na kila mtu atafanya sehemu yake. Bwana, kuna watu ambao ni wagonjwa, wengine wanakaa nyumbani wakigojea uwaponye. Ninaomba uwasaidie kujua ya kwamba hata madaktari ni wewe uliwapatia kazi, na Luka alikuwa daktari kwa ajili ya huduma ya Yesu Kristo, na watakapopatikana wapatana na madaktari, wacha muujiza utendeke. Najua kuna wengine utaponya bila kuona daktari, lakini kuna wengine lazima wapitie kwenye mikono ya madaktari. Ninanena muujiza na ninanena baraka za Bwana kwa kila mmoja ambaye ananitizama, ambaye anasikiza ujumbe huu, na ninatangaza mahali popote alikuwa amekwama kwa ajili ya hali anayopitia sasa, na akakuamke in the name of Jesus. Na achilia uwezo wa kukwamua maisha yako na kutangaza kuanzia leo mambo yanabadilika in Jesus mighty name. Hallelujah. Naamini umebarikiwa na mahali ulipo utasema pamoja nami amen. God bless you. Shalom. Amani ya Bwana iwe nawe. Amen.